Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amesema kwamba haoni athari yoyote ya kushirikiana kibiashara na Marekani na China kwa wakati mmoja, licha ya kwamba nchi hizo mbili zimekuwa zikionyesha ushindani mkubwa katika kutafuta ushirika wa kiuchumi na nchi za bara la Afrika.
Thank you all. Good morning, everybody. Leader, members of the Council,
Aidha, Kenyatta alisisitiza kwamba ataendelea kuunga mkono mapendekezo ya jopo la maridhiano la Kenya maarufu kama BBI, licha ya baadhi ya wafuasi wa naibu wake William Ruto kuendelea kukosoa jinsi mchakato huo unavyoendeshwa.
Chairman, Council.
Akizungumza kwenye mkutano uliofanyika mjini Washington DC ulioandaliwa na kituo cha Atlantic Council, Kenyatta alitoa wito kwa mataifa ya magharibi kutolitizama bara la Afrika kama tu chanzo cha tishio la usalama, lakini pia kufahamu kwamba serikali za eneo hilo zinatoa
And I have the pleasure of moderating the conversation. How can we support people further in the last 5 years to go?
I think what everybody is really looking out.
ushirikiano muhimu katika kuimarisha usalama wa kimataifa. Katika hoja nyingine, amesema pia haoni mgongano wowote wa kuwa na ushirikiano na Marekani na China.
Great.
Ameongeza kuwa nchi za Afrika zina mchango mkubwa katika kukabiliana na tishio la ugaidi na ni muhimu jumuiya za kimataifa kutambua hilo kwa vile nchi za magharibi zitafaidika zaidi kwa kushirikiana na mataifa ya Afrika.
This world is big enough for all of us.
Dunia hii ni kubwa kutosha kwetu sote.
Need to sit down,
Tunatakiwa kukaa chini kutafuta jinsi gani tutaimarisha ushindi katika ushirikiano.
find out that how do we establish win-win partnership.
Nadhani hilo ndilo Rais Donald Trump anajaribu kuzingatia kwa watu wa Marekani.
Americans, they say, we are happy to deal and trade with the world.
Wanasema tuna furaha kufanya biashara na dunia, lakini tunataka nyie mjue jinsi ya kupata mpango wa biashara bora wa Kenya, iwe ni kwa China, Canada au hata Mexico.
We want to get the best possible deal with Kenya, be it with China, be it with Canada,